Warsha hiyo ya siku 2 mjini Mombasa iliwahusisha washikadau kutoka vyombo vya habari, madhumuni yake ikiwa ni kujadili jukumu la vyombo vya habari haswa katika utekelezwaji wa katiba mpya.
We want to get involved from the start to the end. And our target is that by March, we should finish the process and leave it to the members of parliament.
Warsha ambayo vile vile ilihudhuriwa na naibu mwenyekiti na mkuu wa mikakati katika shirika la Standard Group Paul Melly, ambaye alitoa changamoto kwa taifa nzima kuimarisha mikakati itakayotumiwa kuwateua maafisa wa serikali kulingana na katiba mpya.
It is so critical that whatever political horse trading that might take place as far as appointments to position created by the new constitution, it must respect the letter and the spirit of the constitution as far as suitability of these candidates, as far as a process that allows that we can judge the expertise of these individuals as a matter of good practice.
Melly aliwasihi viongozi wa kisiasa kusitisha kampeni zao kuhusiana na nafasi mpya za uwakilishi zilizobuniwa na katiba mpya na badala yake kushughulika kuboresha maisha ya raia. Vile vile alionya kuwa Wakenya watafurahia matunda ya katiba mpya tu iwapo shughuli ya kuwakagua majaji na mahakimu itafanywa kwa njia ya wazi ili kurejesha imani ya raia kwa idara ya mahakama.
If we get the wrong people to the Judicial Service Commission and we get the wrong people to the Supreme Court, then our situation will be worse than before.
Ni warsha iliyoandaliwa na Wizara ya Mawasiliano kwa ushirikiano na Mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu Maendeleo.